Nini? Bwana asifiwe sana. Yesu wakati anakuja kukomboa ulimwengu alikuwa anakuja kushughulika na mtu wa ndani. Huyo mtu wa ndani. Ndio maana ikabidi aje achukue mwili ili ampate yule wa nje kwanza anayemfanya wa ndani afike kwenye mazingira ya nje. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi na wewe, yani ulivyo ni matokeo ya mtu wako wa ndani. Yuko katika mazingira gani? Lakini tu tunapoendelea kujifunza mpaka tutakapofikia hatua ya mwisho, ni wakati ambao tutaenda kumwambia Mungu, yeye ndo anajua hatima zetu. Haijalishi tumezaliwa kwenye mazingira ambayo yalikuwa yana hofu ya kifo mwanzoni, na sisi tunatembea na hiyo hofu, lakini Bwana yupo kwa ajili ya kutengeneza mazingira mengine. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukawa hunielewi, ila Roho Mtakatifu akusaidie uelewe. Kwa hiyo mtu wa ndani ndiye ambaye tunajifunza kwa habari yake, na ndivyo sisi tulivyo katika utumishi tunaotumika. Mtu wetu wa ndani pia ana nafasi kubwa sana kwa namna tunavyofanya viwango vyetu vya imani. Mtu yule wa ndani ana nafasi kubwa sana ya kuvifanya viwango vyetu vipande au vishuke. Kwa sababu gani? Hii imani tunayoiishia katika mwili haiwezi, yani huu mwili hauwezi kwenda mbinguni. Sasa kama hauwezi kwenda mbinguni, maana yake yule anayetakiwa kufanya kazi kubwa ya kupambana ni wa ndani, sio wa nje. Sasa wa ndani akipambana kwa kiasi kikubwa, kwa sababu anapopambana anakipambania kiti chake, anaipambania nafasi yake kwenye yale mazingira ya ulimwengu wa roho. Lakini tukija katika upande wa mwili pia, huyu mtu wa nje naye anapambana kupambania nafasi yake kwenye mazingira ya mwili. Nini kinatokea hapa? Ukisoma kwenye kile kitabu cha Wagalatia, anakuambia kwenye kitabu kile cha Wagalatia sura ya 5 nafikiri kuanzia mstari wa 15. Anakuambia kwamba basi enendeni kwa roho, hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili na roho hutamani kufanyaje? Kushindana. Na anasema hivi vyote vimepingana, hata muwezi kufanya mnayotaka. Kwa sababu gani? Yule mtu wa ndani kuna namna yake anapambana ili kile cha kwake kitimie, lakini pia mtu wa nje kuna namna yake anapambana ili kile cha kwake cha nje kitimie. Biblia inasema itakuwa nyakati za mwisho watu watakuwa wenye kupenda pesa kuliko kumpenda Mungu, wenye kujipenda wenyewe. Nini? Yaani ni watu wale wa nje. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo yule mtu wa nje ana struggle. Kuna watu wanasema, tunasema struggle for the fittest, yani kila mtu anapambania nafasi yake. Na ndicho ambacho kinatokea. Lakini Paulo anasema ya kwamba sisi tulipo, Yesu alipokuja kutukomboa, maana yake ni kwamba alipokufa akafufuka, alikuwa anatukomboa sisi kutoka kwenye yale mazingira ya yule mtu wa ndani ili awe na nafasi kubwa. Ndio maana anasema ya kwamba kama hatuwezi kufuata mwili, maana yake tunaenda kwa roho. Ni kwamba huu mwili tunautiisha, na tukishautiisha yule roho aliyeko ndani yetu, yani sisi wenyewe wale wa ndani ndio tunapata ile nafasi ya kusimama kwa zamu zetu. Kwa hiyo tunachokitoa nje ni kwa sababu ya mtu aliyeko ndani. Bwana asifiwe sana. Ulivyo ni kwa sababu ya mtu wa ndani. Petro wa kwanza andika sura ile ya 3 mstari wa 5, wa 3 hadi wa 5. Petro wa kwanza, aliyefika nisomee. Petro wa kwanza 3 mstari wa 3 hadi wa 5. Haraka haraka. Ndio.
Kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yaliyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Asante. Anachokizungumza hapa kwamba kujipamba kwenu kusiwe nje, sio kwamba msijipambe nje. Tuelewane vizuri, sio kwamba usijipambe nje, ila anachokizungumza ni kwamba yule mtu wa ndani pia, yule mtu wa ndani kuna namna anatakiwa apambanie nafasi yake, yani nafasi yake iliyo, kwa sababu wewe uliyeko nje kuna namna unamuendesha. Yani wewe uliko huku nje kuna namna yeye unamuendesha, lakini pia kuna namna yeye anakuendesha. Kwa hiyo kuna mambo mawili tunaendeshana kwa namna hiyo. Sasa katika kuendeshana huku ndipo hapo utakutana na watu, mwingine atakwambia I see, nilikuwa nawaza nipite hapa, ila kila nikitaka kukanyaga roho inakataa, narudi.
Kila nikitaka kukanyaga roho inakataa. Nini? Kwa sababu yule mtu wa ndani na wa nje wanashindana, anamwambia wewe twende, mimi siendi. Wewe twende, mimi siendi. Nini kinatokea? Ni kwa sababu kuna mapingano mawili yako hapa, lakini Biblia inazungumza vizuri ya kwamba Yesu yupo kwa ajili ya roho na wala sio kwa ajili ya mwili. Na ikiwa amekuja kwa ajili ya roho, vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na wakuu wa giza. Tunapigana nao kwa namna gani? Ni kwenye mazingira ya ulimwengu wa roho na inadhihirika katika mwili. Bwana atusaidie. Haya, nipungie mkono namna hii kama unanielewa. Asante. Kwa hiyo mtu wa ndani ana matokeo makubwa kwa mtu wa nje. Tumesoma hapo. Kwa hiyo namna gani kwenye swala la kujipamba? Wewe jipambe, sikatai, lakini mtu wa ndani kuna nafasi yake. Kwa sababu gani nasema haya? Wewe hata kama ukijipamba ukavaa nguo za zambarau, za zumaridi, za kila namna ya rangi katika hii dunia, sikiliza, nafasi yako ya kuishi hapa itapita, na hicho ulichokuwa umekipamba, umekipendezesha, ukakipa pesa, ukakipa kila namna ya haja kilichohitaji, sikiliza, kitaishia hapa, ila kuna maisha mengine. Je, huyo ambaye yuko humo ndani, nafasi yake kwenye yale mazingira, anaenda kuishi wapi? Bwana tusaidie sana. Anaenda kuishi wapi? Yesu anasema hakutamfaidia nini mtu kupata ulimwengu na mambo yake yote akosa uzima milele? Kwa nini alisema haya? Anasema kwa sababu tuna nafasi kubwa, tuna nguvu nyingi, tunapambana ili tukipate tunachokitaka katika mazingira. Ndio, hatukatai, tutafanya kazi, tutatafuta pesa, lakini je, nafasi yetu kwenye mazingira ya ulimwengu wa roho iko wapi? Baada ya kufa tunaenda wapi? Walikuwepo matajiri wakubwa, kina Ayubu walishakufa, kina Sulemani walijenga nyumba za kila namna, alioa wanawake wengi na masuria 700. Nafasi yake iko wapi kwenye ulimwengu wa roho? Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Kitu cha kimungu ndani ya nafsi yako kina nafasi kubwa sana kuliko kitu cha kimwili. Chukua mpira, rusha. Oh, neno la Mungu limekuja, hili sio la kwangu, ni la huyu hapo. Chukua, mrushie. Ila mtu wako wa ndani anaenda kukaa wapi? Unaweza ukajiangalia. Biblia inasema hivi, ajizaniaye kuwa amesimama, aangalie asianguke. Sikiliza nikwambie, unaweza ukawaza mimi nimesimama, oh, hakuna kitu kinanipelekesha, lakini neno la Bwana linazungumza ya kwamba nafasi zetu kwenye ulimwengu wa roho, Yesu ndipo alipoenda kutuandalia makao. Hatutaenda na hii miili, bali tutaenda na roho zetu pekee. Mtu wa ndani, mtu wa ndani nafasi yake iko mbinguni na wala sio hapa duniani. Lazima tujitahidi kumtengeneza, lazima tujitahidi kumpamba. Tunampamba kwa namna gani? Lazima tuifanye kazi ya Mungu, kwa sababu huyo ndo atalipwa. Hii miili tunaitumia tu ili kuifanya kazi iende mbele, lakini nafasi ya hiyo kazi ni kwa ajili ya mtu yule wa ndani na wala sio kwa ajili ya hii miili. Unaweza ukatembea ukasema, oh, nimefanya kazi nyingi za kuchosha na nimechoka, sasa sijisikii tena kufanya kazi yako Bwana. Lakini sikiliza nikwambie, yule tajiri alilima mashamba yake. Biblia inazungumza ya kwamba baada ya kuwa amelima yale mashamba akasema, yeye, nafsi yangu sasa pumzika, tazama ule manono ya nchi. Sauti ikamjia inamwambia, mpumbavu wewe, oh, usiku wa leo wanaishia roho yako. Sasa naomba ujiulize swali, nafasi yake ya yule mtu wa ndani ilikuwa wapi? Ikiwa ile sauti ilimwambia kwamba roho yake inachukuliwa, nafasi yake ilikuwa wapi? Tutaoa na kuolewa, nafasi zetu ziko wapi kwenye ulimwengu wa roho? Mbinguni hakuna kuoa wala kuoana. Mafarisayo wanamuuliza Yesu, wanamuuliza, tuambie, Musa alituambia kwenye kiama, si mwanamke anafanya hivi na hivi, akiwa mwanamke mmoja akioa na wanaume 7, siku ya kiyama nani atakuwa mume wake? Yesu akawauliza, nani aliwaambia kwenye kiama wanaoa na kuolewa? Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo kwa habari ya mtu wa ndani ndicho tunachojifunza. Ana matokeo makubwa kwenye mazingira ya nje, lakini pia mtu wa nje ana matokeo makubwa kwa mtu wa ndani. Unamtengenezea nini mtu wa ndani? Wewe ni mzazi wa kesho. Yule mtu wa ndani yuko tayari. Yaani wewe kabla hata haujazaa sasa hivi watoto wako wanakuangalia. Wako kwenye ulimwengu wa roho wanatazama. Sasa swali la kujiuliza, nini kinaanzia kupita?